Siku hizi kidogo zimekuwa yani changamoto kwa kweli, yani da, kila kukicha unasikia story hii, unasikia story hii. Madebe naye huko tayari kimewaka na Chanuo, yani vimezungumzwa vitu vingi ambavyo hata haviendani na uhusika ama muonekano na jinsi ambavyo alivyo Madebe. Pia na hii unaizungumziaje hii ndoa ya Madebe na Chanuo, zile stori za kuto kujali familia, kuto kulea familia, kuwa na wanawake wengi, ndoa nyingi kila siku kila kukicha, hii nayo imekaje?
Ndo, kuna kitu kabla sijazungumzia hilo, kuna kitu alishazungumzaga Gigy Money. Alizungumza kwamba yeye hataki mtoto wake akikua aje awe star, kwa sababu anajua uchungu wa kuwa star. Ujue ukiwa star watu wanakuchukulia tofauti sana. Yaani ukiwa star, kwa sababu wewe utaigiza tu kwa mitandao, lakini uhalisia wa kweli unaujua wewe mwenyewe. Na kwa hiyo naipatisha naingizia kwa Madebe. Madebe nadhani unaongea na Madebe. Madebe wewe kila siku unatushauri, wewe ndo kungwi, kungwi wa kiume. Unatushauri kwamba sisi vijana, unajua sisi tumekuwa tunamwangalia Madebe, unajua. Yaani sisi tumekuwa kwa Nabii Mswahili, siji kwanza movie zake nyingi zinahusiana na mambo ya asili asili fulani hivi, mahusiano ya hizo. Tunakuwa tunakuangalia Madebe. Leo hii jambo tumemsikia katika interview yake Wasafi pale, yule mwanamke wake Chanuo. Yaani tumekushusha hadhi kwa namna moja nyingine. Na mimi ninanika hapa usitakuja kuangalia tena movie zako. Sababu niseme ni ujinga ambao ni wa wazi sana Madebe unaofanya, kwa sababu kama umefika hatua unaoa wanawake 7, watoto wengine wajali. Kweli kaongea mwanamke, kaongea watoto wengine wajali, una nyumba Chanika sijui, una nyumba Chanika, alafu umejenga na ule mwanamke vizuri, alafu mwisho siku unakuja unamchukua mwanamke mwingine ndio unamweka katika ile nyumba. Wewe unaonaje hicho kitu? Wewe mtangazaji, haifai. Kwa hiyo mimi nazungumza na yeye Madebe kwamba bwana, ulichokifanya sio vizuri bwana hicho. Hata kama najua mimi naamini. Unajua mimi nimefuatilia mgumzo wa hii sio kiki, unajua. Hii sio kiki. Yaani mimi ipo serious. Unajua watu wengi mimi kitu cha kiki nakijua. Na waga mimi mpaka nazungumza hili swala, hii sio kiki. Yaani hii sio kiki kweli. Na kama kweli Madebe unafanya hivyo kwa sababu hauna tamko lolote ulilolitoa. Tumeziangalia posti zako, umemwambia bwana Sineni Akamala. Sasa ndio Sineni Akamala. Kwa hiyo kama anafanya ubaya lazima azungumze. Ujue mtu una watoto wawili. Una watoto wawili. Mmoja na yule jamaa anajua kuzalisha. Ujue mtoto wake wa kwanza ule anomzaa na Chanuo na miaka, kwa mujibu wake mwenyewe ana mwaka mmoja na nusu. Mtoto wake mwingine sasa hivi ana miezi sijui mitatu sijui minne ambayo ni mdogo. Kwa hiyo watoto wote wawili hawa ni wote wadogo, na bado anamwachia, usinge amwachie hela wiki 3 wiki 2. Ndio tunazungumza mwanamke. Yani mwanamke tunamchukulia kama chombo cha starehe, hamna huduma. Ujue mwanamke kama hujamhudumia, hujampa huduma yoyote, ni rahisi sana kukuona kama yeye sio mwanaume. Kwa sababu sifa za mwanaume lazima uhudumie. Yaani siku zote ukitaka uone mwanaume ili uonekane shababi, acha na mambo ya kitandani na nini na nini, ili uonekane shababi wewe ni mwanaume, lazima uhudumie. Ukishahudumia kwanza ndo nguvu za kiume cha za kwanza zinaanziaga pale. Lakini kama mwanaume mhudumii mwanamke, lazima kuchukue tofauti. Na sizungumzi hii kwamba yani kwamba na mkashifu bwana Madebe, hapana. Ujue Madebe hajatoa tamko. Lakini kama kaisikia interview, naomba kwa niaba yangu mimi, najua Madebe nianza kumjua muda sana. Madebe toka na Kabuza mimi unajua namfahamu Madebe. Madebe alikuwa jirani yangu pale. Kabla hajawa star, Madebe alikuwa jirani yangu na ndugu zake na hadi wadogo zake mimi nimecheza cheza nao, nimekuwa nao. Kwa hiyo namjua Madebe. Na nilivyosikia hata hii, kwa sababu ujue kweli mambo ya ndoa huwezi ukajua kweli, huwezi ukajua. Lakini nilivyosikia hata hii interview ya bwana Chanuo, bibi Chanuo, kwa kweli mimi imeniuma sana. Imeniuma sana kwa namna moja au nyingine, kutokana na mimi ni mzazi pia. Kwa hiyo nikishaona kama watoto wiki 2 wiki 3 hawajala, navuta picha mwanamke atakuwa yupo katika hali gani. Lazima atakuwa katika hali fulani ya huzuni sana kwamba ajaliwe afanye nini. Kama mtu na mwanaume upo naye anawaza tu ndoa, hamwezi kujenga. Unajua mwanaume kwanza akiwaza kila siku ndoa ndoa ndoa, hamwezi kufanya maendeleo yoyote.
Chanuo amesema kwamba ukiona na kuongezea mke ujue una mapungufu yako. Lakini kila Madebe naye anatushauri bwana, mambo hivi na hivi kwenye ndoa, mara mtafute hela, mara kijana hivi, mara kijana hivi. Yaani wanatuchanganya.
Kuchanganya lazima atachanganya kwa sababu wana act sana, na ili watu wakufuatilie lazima uwe unaelimisha. Lakini kama mimi naona kama unaelimishwa kwa kuongea vizuri hivi na hivi hivi na hivi, lakini hayo matendo yafanyi we, yani ni unatuzingua. Sasa tufuatishe kipi? Ndio unatuambia tufanye hivi afu ufanye hicho kitu, unakuwa unatuzingua. Lakini mimi nazungumza na Madebe. Madebe, mimi nimesikia interview ya mke wako. Nimesikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa anahojiwa pale Wasafi. Nikaona kabisa kwa sababu toka ile interview na siku 4 hivyo, siku ya kwanza umesikia interview, unapigiwa simu. Hadi sasa hivi ukitaka kumpigia simu Madebe, simu yako hapokei. Na sana sana anaambia hata ipo Kenya. Kenya ipi hiyo? Madebe kila siku pochanika tunakuona. Hiyo Kenya ipi? Unazungumza yeye. Kenya na simu ya tena wapi? Kwa nini inaita? Ndio hapo ugundue. Tutakupigia simu za kawaida hizi itahitaji sasa. Madebe au mwachia mtu simu yako Tanzania huko, acha kutuzingua bwana Madebe. Unaona bwana? Unaona? Au tumpigie. Hebu jaribu kumpigia Madebe tumsikie. Hebu kumpigia tuone na tuzungumze naye. Kaka no, mwandishi mkubwa kama yuko unakosa salio. Eti mwandishi mkubwa kama unakosa salio. Hao ndio nyie kina Madebe yenyewe mnatushauri. Na waandishi naye waandishi wana mambo yao na wenyewe. Waandishi kama ana mambo yao, wengine wanakuwa wana mambo yao tofauti. Kwa hiyo kama mwandishi hao unakosa hata jela sasa.